Nyakati tofauti benki ilifikia sehemu ikaanza kuwa inatengeneza faida. Ikitengeneza faida ilipaswa hiyo inatoa gawio serikalini, lakini tulikubaliana kwa kuwa tulitaka benki ikue vizuri, lile gawio lilivyokuwa linapatikana linarudi kuwekezwa tena ndani ya hiyo benki ya CRDB. Na hivi tunavyoongea kuna takriban karibia bilioni 30 zimewekezwa ndani ya hiyo benki ya CRDB, ukiacha asset zingine ambazo tuko nazo huko ndani ya benki ya CRDB. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake kwa benki ya CRDB, mwanahisa mkubwa kwa sasa hivi ni serikali. Tuna asilimia 21 na mfuko wa PPF ambao wana asilimia 10. Kwa hiyo ni umma wa Tanzania ujue kuwa serikali inazo hisa ndani ya benki ya CRDB. Kwa nini, kama ilivyoelezea Dr. Charles Kimei kwamba kwa nini gawio lilikuwa haliji. Ukiona benki kama ya NMB tunazo hisa kule na kila mwaka utaona wanatoa gawio. Kwa nini CRDB ilikuwa ni kimya kwa kipindi chote hicho? Nafikiri ameelezea ilikuwa ni makusudi ili ile benki iweze kufanya vizuri zaidi. Sasa imefikia muda tukasema ili gawio tulitambue, yani waziwazi umma wa Tanzania ujue tunao uwekezaji ndani ya benki ya CRDB na tunaweza tukapata gawio. Sasa tumekaa sisi kama serikali na wenzetu wa Denmark tukakubaliana awamu hii tupate gawio. Kwa hiyo leo kuwaiteni nyinyi hapa ni ushuhuda kuwa sasa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 94 kipindi hicho tunaingia makubaliano na serikali ya Denmark itusaidie msaada na ikatusaidia tukawekeza ndani ya benki ya CRDB kuinusuru. Kwa mara ya kwanza leo tunalipata gawio sasa kulitumia kwenye sekta zingine, lakini tayari bado tunazo hela kama gawio kama alivyosema bilioni karibia 70 bado ziko ndani ya benki ya CRDB, tunaziwekeza kwa namna nyingine ambayo tumeshakubaliana na benki yenyewe.